Nimefurahi kukuta vijana wenzangu japo sio kwa ukubwa sana, lakini ambao wamepatikana wameweza kufika hapa. Na hii nafikiri inatokana na academy na uchache wa academy ambazo zipo katika nchi yetu ambazo zinafanya kukutanisha vijana wengi ambao wanapenda michezo. Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri labda kwa makampuni au watu ambao wanajiweza kuwasaidia vijana kuanzisha baadhi ya timu ambazo zitakuwa zinawakutanisha vijana sehemu mbalimbali, isiwe Moshi iwe basi mikoa mingine, kwa sababu ndo inawakutanisha vijana katika mashindano kama haya. Lakini pia kuwa na mashindano mengi kama East Africa sehemu mbalimbali ni kitu kizuri ambacho kitaweza kuwafanya vijana waweze kupata fursa ya kuonekana na kupata nafasi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri walichokifanya East Africa, na nafikiri ni itakuwa kwa mfano wa kuigwa katika sehemu zingine na watu wengine ambao wana uwezo kuandaa mashindano kama haya. Kwa hiyo ningependa kuwaomba pia TFF waweze kusapoti mashindano kama haya, waweze kuwa hapa kwa sababu kuna vijana ambao wana vipaji kuwepo katika timu za taifa kwa sababu ya mashindano ya AFCON na mashindano mengine ambayo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo nafikiri ni ushauri na ni ombi pia kwa watu wa siasa ambao wanaweza kuwashika vijana mkono waweze kuwa pamoja nao ili waweze kufika katika malengo yao.
We believe that sport has the power to transform and to vehiculate resilience, to create resilient citizens for the future. We believe that sport should be accessible to all without discriminations. And with that in mind, we have a flagship. We have created a flagship called Fit for Life, which the title says a lot. It's creating future generations which through sport can acquire values and certain skills to go through life. And we've noticed that there's a lot of data and a lack of recognition a lot of time for grassroots organizations doing a lot of incredible work in the communities, because it's very hard to measure social impact. Their values are hard to quantify.
And I don't know if you know that we actually have two Australian East Africans in our Australian men's football team as well. So there's some really nice connections. I'm really proud to be supporting East Africa Cup. It's an institution in the region. It's not only about sport, it's about helping you guys go back to your own communities and being the amazing people you are and supporting your own communities. So
Ningependa kuwashauri labda kuambia mpira ni kazi ambayo ni inaweza kufanya ukasahau maisha yako. Kama mimi pia ni mtu ambaye nimeshapiga hatua na nimeona mafanikio hayo. Kuna Mbwana, kuna Kevin, kuna Msuva, ni watu ambao tayari washapiga hatua kubwa ambao wanacheza nje, lakini pia kuna wachezaji ambao wanacheza Tanzania, kwa sababu pia Tanzania ni ligi ambayo kuna ligi nzuri ambayo vijana wetu wanaweza kucheza kama kina Dickson na wengine kina Lusajo ambao wamepata nafasi ya kuonekana na sasa hivi tunaona wamefika katika malengo makubwa na wana mafanikio makubwa. Kwa hiyo vijana hawa ambao wanakuwa hapa pia ni vizuri waweze kuangalia mifano kutokea wachezaji wa ndani, lakini pia sisi ambao tumeshapata bahati ya kwenda nje, kwa sababu wanaona kwamba sisi tumefika kwenye hatua nzuri na sehemu kama hii ni heshima ambao pia wao wanastahili hapo baadaye. Kwa hiyo ningependa wachukulie hichi kitu kama kazi na kichukulie serious.
Tuna matokeo mazuri kuanzia East African Cup imeanza, tunaona kwamba tunaipua vipaji, lakini sio hilo tu, East African Cup sio tu michezo, lakini pia tunatoa elimu mbalimbali kulingana na changamoto ambazo watoto wanapitia kwenye jamii zao. Kwa hiyo asubuhi wanakuwa tunatoa elimu za kijamii, lakini baadaye mchana wanakuwa wanapata nafasi ya kufanya michezo. Kwa hiyo pia tukiangalia kama kijana wetu Novatus ametoka kwenye mashindano haya, lakini ukimwangalia pia mchezaji ambao yuko Azam sasa hivi ametoka pia huku, lakini pia tuna refari mzuri ambaye anafanya vizuri kitaifa ametoka pia huku. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanaleta teams mbalimbali kutoka Afrika kwa pamoja na namna ambavyo wanaweza wakakuza vipaji vyao.
Under 60 Boys wanaumana na Interface hawa. Interface inatokea hapa hapa mjini. Hapa hapa mjini Moshi.
Nafikiri wazazi wengi wanaamini sana kupitia masomo na kupitia elimu, lakini michezo wanakuwa wanaipa nafasi ndogo sana kutokana na bado hawajaamini kupitia kitu hicho. Ndio maana nikawa nimeomba pia watu wa academy waweze kuwa support ya vijana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwanza sisi ambao tumeshatangulia kufanya ili wazazi waamini, lakini pia wazazi pia kuwafanya watoto wao waamini kwamba wanaweza kufika katika malengo, kwa sababu kusoma ni moja, lakini pia kuna michezo, huwezi kujua kesho ya mtu inakuwa vipi. Kwa hiyo nikipenda kuomba wazazi pia waweze kuwasupport vijana katika michezo, kwa sababu michezo ni ajira ambayo inaweza kumfanya mtu kusahau familia yako kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo Wazazi na familia, walezi ambao wanawalea vijana wetu waweze kuwapa uhuru wa kuweza kufanya kile ambacho wanakipenda, lakini pia wasome, kwa sababu kucheza mpira bila kusoma pia ni changamoto. Kwa hiyo ningependa kuwaomba waweze kuwa pamoja na vijana wao na waweze kuwasupport kwenye michezo.